Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bimanhajihi ila yawmiddin, amma ba'd. Huyo anayekuja na begi naomba mumpishe, mwachie njia alete hilo begi hapo. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa tunamshukuru Mola wetu mlezi ambaye ametuwafikisha kuweza kukutana katika hadhara hii, hadhara nzito. Mashehe wameipa unwani hii hadhara kwamba muhadhara wa kielimu. Sasa kwa kuwa ni muhadhara wa kielimu, tumelazimika tubebebebe kidogo vitu ambavyo vinaendana na jina la muhadhara. Kuna kilichobaki? Hamna. Sawa. Ndugu zangu, jambo la kwanza ambalo ningependa mlifahamu, Allah tabaraka wa taala ameziumba nyota akazijalia kuwa zina malengo makubwa matatu. Yaani nyota zina faida kubwa tatu. Faida ya kwanza ya nyota, Allah anasema walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha, na kwa hakika tumeipamba mbingu ya duniani kwa mataa. Nyota ni mapambo ya mbingu, mbingu imepambwa kwa nyota. Ukiamka usiku ukiitazama mbingu namna ilivyo, unapata furaha ndani ya moyo wako. Unaiona mbingu namna inavyopendeza kwa yale mataa yanavyowakawaka. Lakini pia lengo la pili la nyota, waja'alnaha rujuman lishayatin, nyota pia tumezifanya kuwa ni kama vimondo vya kupigia mashaitani. Mashaitani zamani kabla ya kupewa utume mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuwa na tabia mbaya. Tabia yao walikuwa wanapanda wanakwenda mbinguni. Mtume wakati anaelezea jambo hili alitoa mfano, akawa anaonyesha maswahaba wanajipanga namna kama hivi, wanajipanga kisha wanakwenda mpaka maeneo fulani kule mbinguni kwa ajili ya kuiba usikivu. Kuna taarifa mbalimbali ambazo malaika huwa wanapeana. Zile taarifa mashetani wanaiba, wanadukua, na wakipata habari moja ya ukweli wakija nayo duniani wanaongeza na uongo 1000. Wanakwenda kwa makuhani, wanakwenda kuwapa hizo habari wale watu ambao wanadai kujua mambo ya ghaibu. Baada ya kuzaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hiyo habari ikawa imestopishwa.
Wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i, wanasema wenyewe majini. Faman yastami' al-ana, zamani tulikuwa tunafanya huo mchezo, tunakwenda kuiba habari, tunakwenda kuiba usikivu kule mbinguni, lakini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, hiyo habari ikasitishwa, na baada ya kupigwa stop zikawa zinatumika nyota kama vimondo vya kuwatandika wale ambao bado wanataka kuiendeleza ile tabia ya kwenda kuiba usikivu kule mbinguni. Lakini pia faida nyingine ya nyota, ndugu zangu, wa alamatin wa binajmi, Mwenyezi Mungu anasema ziko alama na nyota ambazo wasafiri wanazitumia kama miongozo. Wazee wa zamani waliokuwa wakisafiri katika bahari hata nchi kavu wanajua umuhimu wa kuzifahamu nyota katika safari zao. Nyota hii hapa, hii tukiifuata hii tunatokea kisiwa cha Mafia, watu wanaifuata. Hizi faida tatu ambazo ziko katika nyota ndio faida tatu kubwa ambazo ziko kwa maulamaa. Maulamaa popote wanapokuwepo, wao kwanza ni mapambo katika lile eneo, wanakuwa ni mapambo. Ukitizama majmaa hii na mashekhe hao, mashallah, mashekhe zetu tunasikia burudani kabisa, nasikia raha ndani ya roho. Lakini pia maulama ni vimondo vya kuwagongea mashetani wa kibinadamu ambao wanajaribu kuchukua habari, alafu hizi habari wakishazichukua tayari wanazichanganya changanya na uongo, wanakwenda kuzipeleka kwenye jamii. Waja'alnaha rujuman lishayatini, maulama wanatumika kama vimondo vya kuwagonga mashaitani wa kibinadamu wenye tabia ya kuibaiba mambo na kuyaongezea uongo na uzushi na propaganda kuyapeleka kwenye jamii. Waja'alnaha rujuman lishayatin. Lakini pia faida ya tatu ambayo iko kwa wanawachuoni na yenyewe pia iko kwa nyota. Wanawachuoni tunawatazama kama nyota, tunawaangalia, tunawafuata na tunaamini hawa tukiwafuata hawa watatufikisha mahala pazuri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Nimeanza na mukadima huo ili kutaka muelewe kwamba leo tuko hapa kwa ajili gani, na miaka mingi, masiku mengi yaliyopita huko nyuma, jambo kama hili lilikuwa halifanyiki, lakini sasa mambo yametufika shingoni. Wasabru lahu hududun, subira ina mipaka. Kuna wakati hata chizi anatiwa kamba akapelekwa Milembe, Dodoma kule. Kwa hiyo na sisi tuko hapa leo ndugu zangu, ili kuhakikisha kwamba tunaweka sawa mazingira biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa kufanya bayana, kwa kubainisha majambo. Faman shaa falyu'min, yule ambaye baada ya ubainifu huo atakayetaka ataamini na atakayetaka basi atabaki kama alivyo na misimamo aliyokuwa nayo. Ndugu zangu, mimi hasa maeneo ambayo shura iliamua niyazungumzie ilikuwa ni kujibu baadhi ya hoja Kujibu baadhi ya hoja ambazo zilitolewa dhidi ya watu wa tablighi na dawa yao. Na mimi niko hapa nataka nizungumzie hoja mbili, lakini muda nauona hautoshi. Hata baada ya magharibi pia haitoshi, hata baada ya Isha pia haitoshi. Kama watu waliweza kufanya majambo siku mbili, Jumamosi, Jumapili, natamani pia kama ingelikuwa hivyo Jumamosi, Jumapili, alafu tunasikilizia watakuja tena kuiba usikivu. Wakija tunarudi tena, weka tuweke, na tunasafisha kwanza mazingira kabla hatujazungumza. Ndugu zangu katika imani, jambo kubwa ambalo tunatakiwa tumuombe Allah atupe kwanza ikhlasi katika hili jambo. Tulifanyeni sote kwa pamoja kwa ajili ya kutaka radhi za Allah peke yake na kuihami dawa hii ambayo inafanyika katika misingi ile ile aliyotuelekeza Mola wetu na kutufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kwa namna yoyote ambayo tuna uwezo nayo kufanya. Sasa hivi tupo katika kubainisha majambo kwa maneno. Niende moja kwa moja katika hizo sehemu mbili ambazo mimi nilitakiwa nizizungumze, lakini mzungumzaji kabla hajafika mbali katika mazungumzo yake kuhusu tuhuma zake, alianza kusema haya mambo haya ya kubainisha, ya kukataza uovu, tunaukataza uovu kwa sababu hii ndio ilikuwa manhaji ya Mtume katika dawa yake. Alikuwa akikataza uovu on the spot. Walitumia hilo neno la Kiingereza. Kwa kuwa sisi tunaonekana hatujasoma, basi ndio hatujasoma kote kote. Basi tunapigwa Kiarabu kidogo, watu tunapiga Kiingereza kidogo. Tuliambiwa kwamba ilikuwa manhaji ya Mtume kuzuia uovu on the spot, papo kwa papo. Hii kauli tunaanza nayo, tunaanza kusafiri kuanzia hapa. Hii ni kauli gonjwa, inahitaji itibiwe. Hatukatai kwamba kweli Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuna wakati alikuwa akiondosha uovu papo kwa papo, lakini uovu huo alikuwa akiuondosha kwa nani? Manhaji ya Mtume katika dawa, usidhani kwamba Mtume alikuwa akiifanya dawa kwa mihemuko, kwa hamasa, kwa jazba. Hapana. Ushahidi katika hili uko mwingi sana ndani ya kitabu cha Allah na hata katika sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndani ya kitabu cha Allah, ndugu zangu, kwa wale ambao ni wasomi, na najua hapa mko wengi sana, sote tunakumbuka namna gani Allah tabaraka wa taala alivyoifaradhisha ibada ya swala na vipi swala ilianza kuswaliwa jamaa ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizoanza nazo katika ibada, swala za jamaa. Hakuna asiyefahamu kwamba pombe ni katika vitu ambavyo haramu aklan, kiakili, wa naklan, na kidalili. Swala imefaradhishwa Waislamu mwanzoni Walikuwa wanaswali hali ya kuwa wamelewa. Lakini katika kulikataza jambo la pombe kuna daraja, kuna hatua ambazo zilipitiwa mpaka pombe inakuja kuharamishwa muabadan, moja kwa moja. Jamani, ndivyo sivyo? Ndivyo sivyo? Sheikh Ibn Baz alipokuwa anazungumzia juu ya hatua za kuharamishwa pombe kidogo kidogo, kuna maneno yake aliyasema na yanukuu: lau hurrimat fi awwali al-amri farubbama imtana'a min dukhuli al-islam min ajliha famin rahmatillahi an akhara tahrimaha hatta dakhala an-nasu fi dinillahi wa hatta kathura al-muslimuna wa hatta arafu al-islama watma'annu ilayhi. Anasema Sheikh Ibn Baz ya kwamba lau kama ingeharamishwa pombe mwanzoni mwa Uislamu, huenda watu wengi wangegoma kuingia katika Uislamu. Kwa rehema zake Allah tabaraka wa taala akachelewesha kuharamishwa kwa pombe mpaka watu walipoingia katika dini, Waislamu wakawa wengi, mpaka watu wakajua Uislamu na mioyo yao ikatulizana ndani ya Uislamu, wakafikia hatua kwa ajili ya Uislamu wako tayari kwa lolote. Hapo ndipo Allah alipokuja kuiharamisha pombe moja kwa moja. Ukirejea katika Bakara aya ya 219, Mwenyezi Mungu anatuambia habari hiyo, yasalunaka anil khamri wal maisir, wakati tayari imani imeanza kuiva ndani ya vifua vya masahaba, wakawa wana hamu ya kutaka kuyajua mengi juu ya dini yao, wakawa wanakuja kutafuta masaili. Sasa wanataka kuuliza, yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza we Muhammad kuhusiana na pombe na kamari, habari zake zikoje? Halali haramu, inafaa haifai, wanywe wasinywe? Qul, waambie Muhammad, waambie fihima ithmun kabirun wa manafi'un linnas, ndani ya pombe na kamari kuna uovu mkubwa, lakini pia kuna manufaa. Ndani ya pombe na kamari kuna manufaa. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, lakini madhara ya pombe na kamari ni makubwa sana kuliko manufaa yake. Hawajakataza masahaba kunywa pombe hapo kipindi hicho. On the spot hapo haipo, on the spot hapo haipo. Wakaachwa watu wanakunywa pombe, tena walikuwa wanakunywa masahaba tiralila, wanalewa kisawasawa kabisa. Na kama mnavyofahamu, mlevi, katika mambo ambayo ni magumu kwa mlevi ni kumkataza mlevi asiongee baada ya kuwa amelewa. Na kama unabisha leo, jaribu, nenda mahala, ona mlevi anatembea, kisha mwambie usiongee, kaa kimya. Ataongea, iwe mbele ya polisi, mbele ya meneja, mbele ya bosi, yani anaongea. Mlevi huwezi kumkataza asiongee. Jamaa ambazo Mtume anaziongoza katika sala yake mwanzoni mwa Uislamu, anaswali na walevi wanaolewa tiralila chakari, wako nyuma na wanaswali huku wakipiga stori. Oya, vipi mwanangu Aburai, wanalewa tiralila. Hali ilikuwa mbaya mpaka Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akaingilia kati, akaona Sasa hapa ibada inataka ijaribiwe. Imani ilivyokuwa kidogo, Mwenyezi Mungu akaleta agizo ndani ya Nisa aya 43. Mwenyezi Mungu anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, enyi ambao kwamba mmeamini, mmezidi sasa, msikurubie swala aliyakuwa mmelewa. Yani mmelewa chakari, yani sio kwamba aliwakataza msilewe, yani kunyweni, lakini sio tirarira hii chakari, hapana. Yani aya hii ilipoteremka haikumaanisha kwamba watu wasiendelee kunywa pombe, walikatazwa wanywe kistaarabu, wanywe kwa viwango, viwango ambavyo vitaendelea kubakisha akili zao, wataweza kutambua yale wanaoyasema ndani ya sala. On the spot yako haipo hapo. Watu wanapiga vitu vyao, wanapiga vitu vyao, vyombo vyao, yaani unakula, unakunywa, unapiga mzigo wa aste aste. Ukiona sasa hivi saa 7, 6:30 hii, ulichopata kuanzia saa 5 kinatosha. Unakwenda kidogo unayumba yumba, lakini bado umependeza yani. On the spot yako haipo. Na baadaye wakina Omar walikuwa wanamuomba Allah, wanamwambia Mwenyezi Mungu tabaraka katika dua zao, Mwenyezi Mungu tunakuomba, emu, yani bado ni jambo la pombe kule tumeambiwa lina manufaa, lina madhara, madhara yake ni makubwa kuliko manufaa. Hapa tunaambiwa tusisogelee swala tukiwa tumelewa mpaka tulewe, lakini angalau kidogo tubakishe bakishe uelewa, akili zibaki. Wakawa wanamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hebu tushushie kuhusu pombe hii maagizo ambayo yamenyoka, yani jawaban shafian, hebu tuletee kwanza, bado nyoyo zao zinapapatika papatika. Baadaye kabisa huko tena sio Maka, Madina, watu wamefika Madina. Lete picha toka mtume anapewa utume, toka swala inafaradhishwa, watu wanapiga mnazi mpaka wanaama wanakwenda Madina. Ndio Allah anakuja anaiharamisha pombe moja kwa moja, wakati watu wameiva kiimani, watu wana mapenzi ya Allah, watu wana mapenzi ya Bwana Mtume, watu wana mapenzi na dini yao, watu wana mapenzi, wako tayari, wana istidadi ya kupokea maamrisho ya Allah. Hapo sasa Mwenyezi Mungu akateremsha amri ya moja kwa moja kwamba sasa hakuna tena habari ya kunywa pombe. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Enyi waumini, kuanzia leo lazima mtambue innamal khamru wal maisir, pombe, kamari, mambo ya kupiga piga ramli, haya yote haya ni katika uchafu, matendo ya shetani. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, acheni, jiepusheni na kunywa pombe ili muweze kupata mafanikio. Innama yuridu shaitan an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha fi al-khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikri llahi wa anis salah fahal antum muntahun. Wakina Omar walipoteremshiwa, wakati imeteremka aya hii, alipoisikia Omar akaanza akasema, intahaina, intahaina. Waislamu wote waliokuwa wakimsikia wakawa na wao pia wanasema hayo maneno, intahaina, tumekoma, tumekoma, tumekoma sisi tena pombe basi. Baada ya kuambiwa pombe basi, yule ambaye pombe ilikuwa mkononi aliitupa, yule ambaye pombe ilikuwa kinywani aliitema, yule ambaye pombe ilikuwa iko nyumbani kaihifadhi kwenye mtungi alikwenda akatoboa. Yasemekana ilikuwa kana kwamba ni mafuriko fulani hivi ya pombe katika mitaa ya Madina. Amri imeteremka, watu wako tayari, watu wameiva. On the spot yako haipo. Halafu hiyo on the spot wanatakiwa waifanye watu wa tablighi peke yao. Kwani nyinyi hii misikiti ambayo mnasali Mbona kuna mambo mengi ya kiajabu ajabu yanafanyika, hatuwaoni mkisimama mkiyazuia on the spot? Si uonevu? Nyie pia hamuhusiki katika kukataza mabaya on the spot. Wa fi hadithi, katika hadithi iko hadithi maarufu. Siku moja katika msikiti wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuja Arabi bedui, jitu kutoka maporini. Alipofika katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, yeye alipoona ule msikiti namna ulivyo ulivyokaa, akaona haya maeneo yanafaa kukidhi haja mimi. Akatoa mashine akaanza kujisaidia ndani ya msikiti. Masahaba wameamaki, wametoa panga, wanataka wamvae mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi, wanataka wamvae yule bedui, wampige, wamkate kichwa. Mtume anawaambia la tazlimuhu, msikate haja yake ndogo, mwacheni, mwacheni, mwacheni. Kawakataza, mwacheni mpaka amalize haja zake, mwacheni. On the spot haipo hapo, mwacheni. Yule bwana akaachwa, akakidhi haja yake. Baada ya kukidhi haja zake, alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallama akaamrisha ile sehemu ambako haja ile iko, watu wamwange ndoo ya maji. Baadaye akamweka chini kwa upole kabisa, kwa ikramu, akaanza kuongea naye kwa maneno mazuri, akamwelekeza hii ni nyumba ya Allah, haya hayastahili kufanywa katika nyumba ya Allah. Yule bwana akajua, akatambua, akamshukuru sana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baadaye akamwombea dua. Tena dua yake ilikuwa dua ya ajabu sana. Alisema, Mwenyezi Mungu nakuomba mrehemu huyu huyu, yani anamkusudia Mtume Muhammad, huyu mrehemu na usiwarehemu hao. Yani anawaashiria wale jamaa waliotaka kuondosha uovu on the spot, on the spot. Anawaambia hawa on the spot, hawa usiwarehemu hawa. Waislamu tuko pamoja? Mimi na mambo mawili tu hapa nimejia, yani mambo yangu ni mawili, lakini hata hayo mawili nayaona pia muda wenyewe mdogo sana, lakini tutakwenda hivyo hivyo insha Allah taala mpaka pale Allah atakapotufikisha. Ndugu zangu, yawezekana mzungumzaji anafahamu hili jambo, lakini kwa kuwa ana lengo baya na hii dawa, hawezi kuyasema mambo kwa kuyanyosha moja kwa moja. Ipo kanuni ya kiusuli inasema yajuzu taakhiru albayani ila waqti alhaja wala yajuzu taakhiru albayani an waqti alhaja. Inafaa kuchelewesha kubainisha majambo mpaka wakati wa haja utakapofika, na haifai wakati wa haja unapofika wewe ukaacha kubainisha majambo ukweli wake namna ulivyo. Hiyo kanuni ipo, kanuni hiyo ipo, na kwa elimu ambayo watu hawa wamefikia wanaifahamu. Lakini ndugu zangu, niwaambie, siku zote, siku zote, msemaji mmoja aliwahi kusema qad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ar-ramad, yawezekana kabisa macho yako yakakataa. Asubuhi kumepambazuka, jua limetoka, watu wanakuambia bwana, jua limetoka. Wewe ukagoma ukasema hapana, jua halijatoka bado, bado ni usiku. Min ar-ramad, kwa sababu tu unaumwa ugonjwa wa macho.
Wangapi katika wagonjwa wanakataa kula mapilau kwa sababu ya maradhi waliokuwa nayo? Sasa haya ni maradhi, ukishakuwa nayo, chochote kizuri ambacho watu wanafanya, muda wa kuwa wewe una ugonjwa huwezi ukakiona kizuri, huwezi, na utakuwa tayari hata kupindisha maandiko na kanuni za kiusuli za kielimu hasa kwa sababu tu ni mgonjwa. Kwa hiyo ipo haja ya kuwaombea dua hawa watu, Mwenyezi Mungu awape shifa. Semeni amina. Ndugu zangu, jambo la kuamrisha mema na kukataza mabaya, jambo la kuamrisha mema na kukataza mabaya ni jambo ambalo lina kanuni katika dini yetu ya Kiislamu. Ni jambo ambalo lina kawaid, lina shurut. Na hapa leo nitazitaja sharti mbili katika sharti za kukataza au kuamrisha mema. Nitataja sharti mbili. Jambo la kwanza, alqaida alula, kanuni ya kwanza ya kuamrisha mema, la budda min alilmi bilma'ruf, bilma'ruf alladhi yad'u ilayhi. Kwanza, jambo la kwanza, lazima ulijue ilo jema ambalo wewe unalilingania. Jema ambalo unalilingania lazima ulijue, uwe na elimu nalo, uwe unalifahamu kwamba hili ambalo mimi nawaita watu kwalo, nawaita watu waje walifanye, nawaita watu waje waliseme, waje walitende, lazima uwe unajua kwamba kweli ni jema, hili ni jema. Waislamu tuko pamoja eh? Na imekuja kwa baadhi ya masalafi wanasema, yani kusema masalafi jaa an baadhi salafi, na kusudia salafi wale wema waliopita. Ipo kauli ya wema waliopita wanasema, la ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar illa man kana faqihan fima ya'muru bihi wa yanha anhu.
Nampa dakika kama 20 tu au nusu saa basi. Nitampa dakika kama 20 au nusu saa basi.
Na tunasimama hapo kidogo, naomba tusimame hapa, tunatia koma kwamba wema wanasema yeyote ambaye anataka kuamrisha mema na kukataza mabaya lazima awe anajua jema ambalo analiamrisha na awe anafahamu baya ambalo analikataza. Wewe ni kama dokta unayetaka kutibu maradhi ya mwili, lazima ujue ugonjwa, lakini pia lazima ujue tiba yake. Naomba tusimame hapo, muda wa swala umefika, tunaadhini, tunajiandaa na sala. Baada ya sala inshallah, dakika zangu.